Shukuru sana kwa fursa hii ya kipekee kuzungumza mbele yenu leo. Hii ni siku ya kipekee kwa chama chetu cha mpira wilaya ya Geita. Ni furaha yangu kubwa kuwa hapa na kuwa sehemu ya tukio hili muhimu la ufunguzi wa ofisi yetu ya chama. Hii ni hatua muhimu katika historia ya maendeleo ya mpira wa miguu katika wilaya yetu. Ofisi hii inakwenda kuwa kitovu cha usimamizi, mipango na shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu wilayani kwetu. Ofisi hii itakuwa ni sehemu ambapo kila mtu atapata nafasi ya kushirikiana, kujadili masuala ya mpira na kuleta mabadiliko makubwa kwa manufaa ya wachezaji, makocha na wadau wote wa mpira katika wilaya yetu. Kama mnavyojua, mpira wa miguu ni mchezo wa umoja na mshikamano. Ni mchezo unaoshirikisha watu kutoka pande zote za jamii. Kwa hivyo ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunauendeleza, tunaulinda na tunaupa kipaumbele ili kutimiza malengo yetu ya kukuza vipaji. Pia kuboresha miundombinu ya michezo na kuwa na ligi bora itakayozalisha wachezaji wa kimataifa. Kwa kufungua ofisi hii, tunatarajia kuleta mabadiliko ya kivitendo. Tunataka kuona wachezaji wetu wanapata mafunzo bora, timu zetu zikipata usaidizi wa kiutawala na kifedha, na michezo ya mpira ikiwafikia vijana wa kila kijiji na mtaa katika wilaya yetu. Huu ni mwanzo mpya na hatuna budi kushirikiana kwa pamoja ili kufikia malengo yetu. Kila mmoja anahitajika katika safari hii, kutoka kwa viongozi wa chama, wachezaji, makocha na hata wapenzi wa mchezo huu. Kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kuwa mpira wa miguu wilaya yetu unakuwa na mafanikio makubwa na kuleta furaha kwa jamii nzima.
Viongozi wa soka mkoa huu wa Geita kwa kweli ni viongozi makini sana, kuanzia mwenyekiti na safu nzima mpaka katika vyama hivi vya wilaya. Hongereni sana. Katika maeneo mengi ambayo nimepita na taarifa nazozipata, kwa kweli viongozi hawa ni smart sana na utendea haki mkoa wa Geita na mnautendea haki mpira wa miguu Tanzania hii. Hongereni sana. Kwa muda mfupi ambao nimekaa hapa, tumeshirikiana kwa dhati kabisa, mmekuwa ni wawazi kabisa, shughuli zenu zinaonekana kwa vitendo. Kwa niwapongeze sana, hongereni sana. Kwa kweli ni viongozi makini sana. Na ndugu wajumbe, kwa kweli hongereni sana kwa kuwa na watu hawa, kwa sababu wana maono na kweli wamejipanga katika kuendeleza mpira wa miguu mkoa wetu wa Geita. Vile vile niweze kuvipongeza vilabu ambavyo viko chini ya wilaya hii, ambavyo viko chini vinahudumiwa na chama chetu cha Gedefa. Kutokana na taarifa ambayo ameisoma mwenyekiti, naona kabisa na mipango ambayo mmeiweka, mko thabiti kabisa kuendeleza vilabu vyetu. Na kutokana na mwenyekiti ambaye ameeleza, mwenyekiti wetu wa mkoa, kwamba azma yake na azma pia ya chama ni kuendeleza ligi ya vijana. Na vijana ndio wapo kwenye hizi klabu zetu ambazo ziko chini ya halmashauri zetu. Kwa hiyo hongereni sana kwenye vitu wa klabu na viongozi wa klabu zetu kwamba mnaendeleza mpira wetu wa soka. Mkoa wetu wa Geita una vipaji vingi sana. Nafikiri ni wiki chache zimepita kulikuwa na kliniki ya utambuzi wa vipaji. Na mkoa wetu wa Geita umetoa vipaji vingi, nafikiri ni zaidi ya watoto 10. Zaidi ya watoto 14.
Ndio hapa tunatengeneza mpira wetu, ndio hapa tunatengeneza dira ya mpira wetu. Na mpira unahitaji sana unity. Umoja wetu ndio mafanikio yetu. Kwa hiyo mimi katika hili nieleze kwamba tuko pamoja na tutashirikiana sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kila idara ya mpira wetu. Nimeeleza kwamba miongoni mwa dira zangu kama mkoa ni kuhakikisha kwamba tunanyanyua soka la vijana. Ili naomba liwe sehemu kubwa sana mwenyekiti katika mkoa wetu na hasa katika wilaya yako. Nini cha kufanya ni kuhakikisha kwamba ligi za vijana zinachezwa. Mimi nitashirikiana sana na nimewaahidi kwamba nitapambana na wakurugenzi wa halmashauri, nimeshaanza kuongea nao ili tuwe tuna kombaini za wilaya, lakini wachezaji chini ya miaka 20, under 20. Tunapokuwa na timu ya under 20 ambayo ni combine, kuna jambo tumelijenga kwa wale vijana. Kumbukeni tulikokuwa tunacheza sisi, yaani unapochaguliwa timu ya mkoa kucheza Taifa Cup ni sawasawa kama umechaguliwa na timu ya taifa. Yaani ile faraja unaoisikia.
Sasa kwa hao wa chini tukapowajengea katika staili hiyo, wakaona una nafasi, kama leo hii amechaguliwa kwenye timu ya wilaya, lazima atajiona tu kwamba yeye kuna sehemu fulani ana ubora, na wale atakaokutana nao viongozi watakavyompa maneno yale ya kumencourage kuhakikisha kwamba anafanikiwa, naamini itamsaidia sana yeye kuhakikisha kwamba anafika mbali. Kwa hiyo tutakuwa na hizo ligi. Natamani sana tuwe tuna ligi ya under 14 na ligi ya under 20 ambazo hizi timu zitakuwa zinasafiri kwa pamoja. Ina maana tunapokuwa na combine yetu ya wilaya Geita, tunataka tucheze na Nyang'hwale, tunataka tucheze na wilaya zingine home and away, ili kukuza mpira wetu na kuhakikisha kwamba tunakuza vijana wetu. Hili jambo nataka tulisimamie, lakini nataka vile vile ushirikiano sana kuhakikisha tunafanikiwa. Na mengi, lakini naye mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hatua hii tulifanya ya ufunguzi wa ofisi, naahidi kutoa mipira 10 katika ofisi ya chama cha mpira.
Lakini cha msingi kwanza, ningependa kutoa shukurani tangu ofisi hii ya TFF ilipofunguliwa wilaya ya Geita. Wakati wa FATI hatukuweza kuwa na ofisi ya michezo hapa Geita. Sana sana tulikuwa tunatumia ofisi ya mkurugenzi ambaye ndio wakati huo akiwa kama ndiye bosi na ndiye aliyeweza kumteua hata katibu wa FATI wilaya kama mwingine amefanya matatizo. Lakini kikubwa basi katika michezo, wote tumesema michezo ni ajira. Nakubaliana. Mimi mwenyewe nimeajiriwa kwa ajili ya mpira, kwa wale wanaonifahamu. Sasa umoja, nguvu, mshikamano, haswa kwa vijana wetu hao wanaocheza mpira. Sisi viongozi tukiwahamasisha na tukaweka katika hali nzuri, natumaini mkoa wetu wa Geita tutatoa vijana wengi na watapata ajira na wengine watakwenda hata nje ya nchi kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo sina mengi ya kusema kwa leo, isipokuwa naomba ushirikiano wa pamoja, nidhamu, mshikamano. Tukishikamana sisi wenyewe viongozi, mambo yote yatakwenda. Hebu tuache basi zile bla bla za Kiswahili, kwa sababu unajua majungu yale ya pembeni yako, yule ni kazi yake kula hela, tusiweke.